Okay, hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, basi nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukrani. Yes, Innocent, vipi bro?
Ah, poa sana.
Umerudi after such a long time. But ni kama umerudi na Kismat. Chelsea nampiga Tottenham 1-0. Kauli yako kwa mechi?
Unaiongea ni hiyo 1 unaiongea ni kama tumebahatisha. Ni kama yani hatukuwa tunafaa kufunga. Actually hiyo game hata ni kama tumelose. Mimi naweza sema ni kama tumelose. Juu I think umeona tumecheza game. Tulikuwa tu wa jamaa. Alafu unajua siku zote watu wamekuwa mabibi zetu. Si ati mara ya kwanza tunawadhulumu sisi. Sisi huwadhulumu, sisi huwafinyanga.
Tunafanyanga ile kitu.
Sisi huwafinyanga, sisi huwafanyia vile tunataka. So hata leo ni kama wameponea tu.
Kabla tujaenda mbali sana, nataka uzungumzie officiating ya hii game. Tottenham kuna bao yao imetolewa, Chelsea kuna bao yao imetolewa. Alafu kumekuwa na several incidents, corner si corner. Referee wa hii mechi na linesman wake wamekuwa up to standard ama kidogo ni kama wanakaa ni wa KPL?
Marefari nikiangalia kwa umbali tofauti yao na Matasia kidogo ni rangi. Maybe kuna walikuwa na biashara nyingine tofauti. Juu kama ile incident ya Caicedo, ile actually yule jamaa alikuwa apigwe red card. Alikuwa anafanya kwa uwanja. Ile kuleta mguu unapiga player mateke, ile inaitwa karate kung fu makunjuru. Umeona? Na tukiongelea game ya hiyo bao yenye tumenyimwa. Actually hiyo ball nani alikuwa offside? Hatukatai. Colwill alikuwa offside. But Romeo akanini aka intercept ile ball. Haiku nini haikupata, haikufikia nani Colwill. Whereby alafu ile bao hata kama ni offside, bao tamu kama ile unapeanaje offside? Ya katikati ya uwanja kipa analala oe hai, maskini. Maskini anadhulumiwa, anahangaishwa. Lakini pia penye ataenda najua ako na ataandika kitabu, ataandika kitabu.
Game ya Jackson kurudi after such a long injury leo.
Jackson singependa sana kumuongelelea. Najua imekuwa ni game yake ya kwanza, amekuwa na impact, amesumbua sumbua pale mbele, amepata ma chances, hajafunga. Sometimes ni game, hajakuwa kwa game, so tunakubali kila kitu inawezekana. Maybe with the time Jackson atarudi form.
James ni kama Maresca hamtambui juu akimwanzisha na mwanzisha mahali tofauti, lakini nadhani introduction yake leo imesaidia, amekuja kuokoa timu.
Kuna kitu moja James of late kama umemwangalia siku hizi amekuwa mzito. So sometimes kuweka James alafu ni injury prone. So sometimes unaweza muweka akapata injury anytime. Alafu Gusto ni kepesi, kao kana sanzuka. Sijui umeona kusanzuka yosa yosa, ile inaitwa kusanzuka yosa yosa. Umeona? Matiki taka, manding dong. Sasa hizo ndo zake. So sometimes alimuweka juu ya ule kijana anakuwa composed, anakuwa na pressure, pressure inakuwa zero. So but James ni mzito, zile runs zake za kitambo siku hizi ni kama zinaenda zikikataa. But after kukuja I think ni vizuri amecheza, hata kama hakuanza lakini amecheza. Kitu ya maana ni amecheza. Yeah.
Nipe man of the match.
Man of the match. Referee.